Down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do.
God is good.
Mungu ni mwema.
And God is good. And all the time.
God is good and that is his nature.
Wow, let's give a mighty hand clap for the Lord Jesus. I want to speak today about part 2 of rejoicing.
Nataka kuongelea sehemu ya pili ya kufurahia.
Rejoice.
Kufurahi.
Rejoice in the Lord.
Furahia katika Bwana.
In every situation we must rejoice in the Lord.
Katika kila hali inatupasa tufurahie katika Bwana.
In every circumstances we must rejoice in the Lord.
Katika kila changamoto inatupasa tumfurahie katika Bwana.
So that the Lord will be glorified.
Ili ya kwamba Bwana akaweze kutukuka.
So that the Lord might receive our requests.
Ili Bwana akaweze kupokea maombi yetu.
And he might, and so that he's able to answer our requests.
Ili akaweze kujibu maombi yetu.
So we must rejoice in the Lord and rejoice again.
Kwa hivyo tunastahili kufurahia na kufurahia tena.
And continue rejoicing in every circumstances.
Na tuendelee kufurahia katika kila hali.
Because our God remains to be God.
Kwa sababu Mungu wetu anabaki kuwa Mungu.
There is no supernatural God like our God.
Hakuna Mungu mkuu mwingine kuliko Mungu wetu.
In the heavens and on earth is the one who is only powerful.
Duniani na hata mbinguni ni yeye tu mwenye nguvu.
The living God.
Mungu anayeishi na mwanaye Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
And his son Jesus. And the Holy Spirit. They are the ones who are reigning over the heaven and the earth.
Hawa ndio wanatawala mbinguni na hata duniani.
So we should rejoice in every situation because he knows about us.
Kwa sababu ndiposa tufurahie katika kila jambo, kwa sababu anajua yote.
He cares upon each one of us.
Anajali kila mmoja wetu.
Despite of what you are passing through,
Licha ya yale ambayo tunapitia, anabaki kuwa Mungu.
he remains to be God. Hard times, he remains to be God.
Katika hali ngumu anabaki kuwa Mungu.
In good times, he remains to be God.
Katika hali nzuri anabaki kuwa Mungu.
When people gloat against us, he remains to be God.
Wakati watu wananungunika kutuhusu, anabaki kuwa Mungu.
So we have to continue with him without giving up.
Kwa hivyo lazima tuendelee ndani yake bila kuchoka.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I remember last time we read in the book of Micah,
Nakumbuka wakati uliopita tulisoma katika kitabu cha Mika na tukasema hivi
and we said like this in the book of Micah chapter 7 verses 8.
katika kitabu cha Mika mstari wa
Micah 7,
7,
Micah 7 verses 8.
Mika 7 mstari wa 8. Usifurahie juu yangu, e adui yangu.
Though I have fallen, I will rise.
Niangukapo nitasimama tena.
Though I sit in darkness, the Lord will be my light.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
That's why we started our teachings on rejoicing.
Hapo ndio tulianza mafundisho yetu juu ya kufurahia.
To rejoice is to be glad.
Kufurahia ni kuwa na furaha.
So sometimes, as I said, our enemies gloat over us because of what we are passing through.
Wakati mwingine jinsi nilisema maadui zetu furahia wakati tunapokuwa katika shida.
And they also rejoice when we are fallen.
Na wanafurahia wakati tumeanguka.
But the word of God through Micah says, I will rise again.
Lakini neno la Mungu kupitia kitabu cha Mika kinasema ya kwamba nitainuka tena.
It is because the Lord will see us falling down.
Ni kwa sababu Mungu atakuona tumeanguka.
The Lord will let our enemies gloat over us.
Mungu ataachilia maadui wetu watafurahia.
But again, God, because of his mercies and his love,
Lakini pia kwa sababu ya rehema zake atatuinua tena,
he raised us back again to amaze our enemies, or to amaze your enemies, or to amaze our people who are gloating over you,
kuwazangasha maadui wetu, kuwazangasha maadui zako, kuwazangasha wale ambao walikuwa wanafurahia,
and to amaze even the devil himself.
na hata kuzangasha shetani mwenyewe.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And he says again, though I sit in Darkness, the Lord will be my light.
Na anasema tena, Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
So even if you are passing through the darkness
Hata kama unapitia kwenye giza, hata hali ngumu, hali ngumu,
or tough situations or hard situations, the Lord remains to be your light.
Mungu anabaki kuwa nuru yako
And He'll open up a light for you.
na atafungua nuru kwako.
A few people will see me in my office,
Watu wengine watamwona katika ofisi yake
and I'll tell them what God is talking about.
na anamwambia kile Mungu anasema.
And I want to teach you one thing, that the word of God is life.
Na nataka kuwafundisha neno moja, ya kwamba neno la Mungu ni uzima.
The word of God is living.
Neno la Mungu linaishi.
The word of God is sharper than a two-edged sword.
Neno la Mungu ni ukali kuliko upanga ukatao kuwili.
The word of God is life.
Neno la Mungu ni uzima.
The word of God is living.
Neno la Mungu linaishi kwa sababu Mungu anaishi.
Because God is living. And the word of God is God himself.
Na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The word of God is not just a word.
Neno la Mungu si tu neno.
The word of God is life.
Neno la Mungu ni uzima.
The word of God is living.
Neno la Mungu linaishi.
The word of God is God himself.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
And God is alive.
Na Mungu yu anaishi.
God is living.
Mungu anaishi.
He's not a dead God.
Si Mungu aliyekufa.
He sees everything. He watches over you.
Anaona kila jambo.
He watches over your ways.
Anakutazama.
He watches over your life.
Anaona njia zako.
He cares for you.
Anaona maisha yako. Anakujali.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So I want you to be glad and rejoice in the Lord in every situation, in every circumstances.
Kwa hivyo nataka ufurahie na ufurahie katika Bwana, katika kila hali, katika kila changamoto.
There's no mourning, there's no crying, there's no murmuring, but the time is now for you to rejoice.
Hakuna kulia, hakuna kulia, hakuna kunungunika, lakini wakati ni sasa wa wewe kufurahia.
Things might be not working on our side.
Mambo yanaweza kuwa hayaendi vile unatarajia, lakini Mungu si mwanadamu akadanganya.
My friend, God is not a man to lie. God is not asleep.
Yeye hajalala.
God is alive.
Yeye yuko hai.
God is watching over you.
Yeye anakutazama.
He follows your steps every day.
Anatazama njia zako unavyoenenda.
But he works with his own appointed time.
Lakini anatenda kwa wakati ambao ameuchagua mwenyewe.
On his own appointed time.
Mungu anatenda kwa wakati ambao amechagua.
You may see as if it's late.
Unaweza ona kana kwamba amechelewa, lakini Mungu hajachelewa.
God is never late. Hey, God is never late.
Mungu hajawahi chelewa.
God keeps his time.
Mungu anatenda kwa wakati wake.
We are the ones who see as if God has delayed.
Sisi ndio tunaona ya kwamba amechelewa.
God has never delayed.
Mungu hajawahi chelewa.
God has never been defeated.
Mungu hajawahi shindwa.
What God does, he gives us time.
Kile Mungu anafanya hutupa muda,
But he wants us also to learn the spirit of patience,
lakini pia anataka ujifunze kuvumilia, kumngoja Mungu aliye hai.
waiting upon the living God. He has a lot of promises.
Ako na ahadi nyingi.
He has promised us many things.
Ametuahidi mambo mengi, na yote yatatimia, yote yatatendeka.
And they are going to work out. They are going to manifest. But he needs you to have the spirit of patience, waiting upon the Lord.
Lakini yeye pia anataka ukuwe na roho ya uvumilivu kumungoja Mungu.
He is on the way coming.
Ako njiani yuaja.
There's somebody who sang a song.
Kuna mwimbaji aliimba na akaimba hivi:
And the song sings like this. It sings that the Lord is at the corner. Something.
around the corner
Yes. Around the corner, Jesus is coming.
Jesus is coming.
Where is coming to who now?
Anakujia nani sasa?
You might be giving up when you're in this corner here.
Unaweza kuwa unakufa moyo wakati ako katika hilo pembe.
Jesus is coming. Around the corner, Jesus is coming. Jesus is here.
Katika hiyo pembe Yesu yuaja.
And then you give up at this corner.
Na katika pembe nyingine hiyo unakufa moyo.
And God was just coming here. You meet at the appointed place.
Wakati anakuja hivyo mkutane katika wakati aliyouchagua.
And then you give up at this corner.
Lakini wakati unakufia moyo katika hiyo pembe,
And Jesus had gone, coming, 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 coming. He wants you to meet.
na Yesu anakuja, anataka mkutane.
He wants you to meet at a certain point.
Anataka mkutane sehemu fulani.
So this is to say you must continue pressing on
Kwa hivyo hiyo ni kusema ya kwamba lazima uendelee na safari.
and rejoicing in every situation until you meet with Jesus.
Lazima uendelee hata katika kila hali, mpaka wakati utakutana na Yesu.
Until you meet with his appointed time.
Mpaka wakati ukutane na ule wakati ambao amechagua yeye.
Around the corner, Jesus is coming. Around the corner.
Around the corner, Jesus is coming.
He didn't say around the circle.
Yesu hakusema kwenye duara.
You know, circle is easier to meet. Around the corner,
Anasema pembeni.
Jesus is coming.
Yesu yuaja.
Because he knows you at a certain corner.
Anajua ya kwamba uko katika pembe fulani.
But he wants you to cut at that corner and you meet with him at a certain appointed.
Lakini anataka wewe upige hiyo pembe ili mkaweze kukutana mahali fulani,
So that now he fulfills the desires of your heart.
ili ya kwamba akaweze kutimiza mahitaji ama matamanio ya moyo wako.
What makes many people give up?
Ni nini kinafanya watu wengi wanakata tamaa?
Because they see things are so tough and they cannot rejoice, they complain.
Ni kwa sababu wanaona ya kwamba mambo ni mazito sana na wanakufa moyo.
And then they give up and they start complaining.
Na Na wanakufa moyo na wanaanza kunungunika.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
But I want you to rejoice and press on.
Lakini nataka kukuambia kwamba ujitie moyo na uendelee.
At around that corner, Jesus is coming.
Katika hiyo pembe Yesu yuaja.
In the corner you are today,
Hiyo pembe ambayo uko siku ya leo, Yesu yuaja.
Jesus is coming. Are you hearing me? So it is to rejoice.
Ni kufurahia.
And the times of God is the best time.
Na wakati wa Mungu ndio wakati sawa sawa.
You know, we panga a lot of things
Unaweza panga mambo mengi kulingana na wakati wetu,
according to our timing until you start giving up
mpaka unaanza kukata tamaa na unaanza kulia.
and crying. Stop crying.
Wacha kulia.
Jesus is around the corner.
Yesu yuko pembeni, anakuja.
He's coming for the sake of you.
Ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yako.
For the sake of you. Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So we have to continue rejoicing and waiting upon the living God.
Kwa hivyo tuendelee kufurahia na kumngoja Mungu aliye hai.
The Bible says, do not gloat over me, my enemies.
Biblia inasema, usifurahie juu yangu, he adui yangu.
Do not gloat over me, my enemies.
Usifurahie juu yangu, hewe adui yangu.
Though I have fallen, I'm a child of the living God.
Hata kama niangukapo, nitasimama tena.
Though you have fallen, you are a child of the living God.
Hata kama umeanguka, unamngoja Bwana,
I will arise again.
nitasimama.
So God will arise you again.
Mungu atakuinua tena.
God will lift you again.
Mungu atakusimamisha tena.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So just continue rejoicing.
Kwa hivyo endelea kufurahia.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to hear a big amen. Praise be the name of the living God.
Nataka kusikia imani kubwa sana.
I'm teaching you something that will help you in your life.
Na kufundisha kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako.
Praise be the name of the living God. I want to hear a big amen.
Nataka kusikia imani kubwa.
If you are alive, say amen.
Iwapo wewe una uhai useme amen.
If you are dead, don't say amen.
Iwapo umekufa usiseme amen.
If you are alive, say amen.
Iwapo una uzima useme amina.
I want to hear a big amen.
Nataka kusikia amina kubwa.
I want to hear a big amen.
Nataka kusikia amina kubwa.
I want to hear a big amen.
Nataka kusikia amina kubwa.
Because the Bible says, wherever two or three are worshiping in my name, I am in their midst.
Maana Biblia inasema mahali wawili au watatu wanaoabudu kwa jina langu, niko katikati yao.
So the Lord is here.
Kwa hivyo Mungu yuko mahali hapa.
You are not saying amen to me. You are saying amen to the living God.
Useme amen kwangu, unasema amen kwa Mungu aliye hai.
Say a big amen.
Sema amen kubwa.
We shall sing a song
Tutaimba wimbo
later on, talks about rejoicing in the Lord.
baadaye, wimbo ambao unasema kufurahia katika Bwana wa siku zote.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
That we should rejoice.
Ya kwamba tukafurahie.
Amen.
Amen.
So let's go to the book of Psalms 126.
Wacha tuende katika kitabu cha Zaburi
Psalms 126, the Bible says, we shall read from verses 1 to verses 6.
126 kuanzia 1 mpaka 6.
When the Lord brought back the captive to Zion, we were like men who dreamed. Our mouths were filled with laughter, our tongues with songs of joy. Then it was said among the nations, the Lord has done great things for them. Verses 3, the Lord has done great things for us, and we are filled with joy. Verses 4, restore our fortunes, O Lord, like streams in the Negev. Those who sow in tears will reap with songs of joy. He who goes out weeping, carrying seed to sow, will return with songs of joy, carrying sheaves with them.
Neno la Mungu linasema Zaburi 126 kuanzia 1 mpaka 6. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waota ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. 4, E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Amen.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda.
Praise be the name of the Lord.
Hakika hatarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Hallelujah. Praise be the name of the living God.
Amen.
This word is so powerful.
Neno hili ni neno la nguvu sana.
These people were in captivity.
Hao watu walikuwa utumwani.
Praise be the name of the living God.
They were in captivity.
Walikuwa mateka,
But God brought them back from captivity
lakini Bwana akawalecheza kutoka matekani na akawaleta Sayuni.
and to Zion. But these people, they saw as if it was as a dream,
Lakini watu hawa waliona kama ni ndoto,
because they didn't believe what God did to them.
hawakuamini ni nini Mungu amewafanyia.
But when they realized what God did to them, their mouths were filled with laughter, their tongues with songs of joy.
Lakini walipogundua ni nini Mungu amefanya, vinywa vyao vilijawa na kicheko na ndimi zao kelele za furaha.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
There are things that God do to us,
Kuna mambo ambayo Mungu hututendea,
but instead of us rejoicing, we complain and murmur that God could have given me this level.
badala yetu kufurahia tunaanza kunungunika, lakini ya kwamba Mungu angekuwa amenipa kiwango hiki, Mungu angenipa kiwango hiki.
God could have given me this much. But these people are in captivity.
Lakini watu hao walikuwa mateka, lakini wakaona kana kwamba ni ndoto.
And they saw as if it is a dream. When God brought them from captivity and drove them to Zion, the Bible says their mouths were filled with laughter
Wakati Mungu aliwatoa kwenye mateka na akawaleta Sayuni, Biblia inasema ndipo kinywa chetu kilipojaa na kicheko na ulimi wetu kelele za furaha.
and their tongues with songs of joy. Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Then it was said among the nations,
Ndipo iliposemwa katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu, wakafurahia katika hali yote.
the Lord has done great things for them. May we rejoice in situations. May we rejoice what the Lord has done for us that will make people realize that surely God has done great things to us.
Wacha tukafurahie yale ambayo Mungu ametutendea, yatakayofanya watu kugundua ya kwamba Mungu ametutendea mambo makuu.
Even if God has done something small to us, we should rejoice in it.
Hata kama Mungu amekufanyia jambo dogo, furahia ndani ya hilo neno.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
When you rejoice when God has done something small to you, then the Lord will add you more until nations will see.
Wakati unafurahia Mungu amekutenda jambo dogo, Mungu ataongeza mengine zaidi mpaka mataifa yaone, waseme hakika Mungu wao ama Mungu wake ama Mungu wake amemtenda mambo makuu.
And they say, surely their God or her God or his God has done great things to her. Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Imagine these people.
Kumbuka hao watu, kumbuka hao watu wangelalamika,
Imagine these people, if they could have complained. If they could have complained, God could have done nothing more.
kama wangelalamika Mungu angetenda zaidi.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because even nature could have not seen what God has done for them.
Hata mataifa yangeona ni nini Mungu amewatendea.
People will see what God has done for you
Mungu, watu wataona kile Mungu amekutendea
if you acknowledge God by rejoicing in Him
ikiwa utamfurahia na kumtukuza
and rejoicing for what God has done for you.
na kufurahia kile ambacho Mungu amekutendea.
Sometimes we need God to do big things, but He'll test us with small things.
Wakati mwingine tunataka Mungu atufanyie mambo madogo, lakini anapofanya yale madogo anatujaribu na madogo
He'll test us with small things to see that if we can rejoice.
kuona kana kwamba tutafurahia.
When we rejoice in that small thing, God will entrust you with greater things that will amaze the nations.
Wakati tunafurahia kwa mambo madogo, Mungu atakusidishia mambo makubwa ambayo atawasangasha mataifa.
That many people shall look at you and they say, surely this mama has been blessed.
Mataifa yatakutazama na watasema hakika huyu mama amebarikiwa, huyu mtoto amebarikiwa,
This child has been blessed. This pastor has been blessed.
huyu mchungaji amebarikiwa, kwa sababu Mungu amemfanyia mambo makuu.
Because God has done great things to them. God wants to do great things to us.
Mungu anataka kutufanya mambo makuu.
That's what the Bible says.
Hayo ndiyo Biblia inasema.
Then it was said among the nations.
Ndipo waliposema katika mataifa, ilisemwa katika mataifa, ilisemwa katika mataifa,
It was said among the nations. It was said among the nations that the Lord has done great things for them.
Bwana amewatendea mambo makuu.
It's things that came out when these people
Ni mambo ambayo yalitokea wakati watu hawa
were filled with laughter and joy.
walijawa na furaha na kicheko, mataifa yote yaliona na wakasema hakika Mungu ametenda mambo makuu kwao.
All the nations saw. And they said, surely God has done great things to them. The promises of God is to do great things to us, not small things.
Ahadi za Mungu ni kutenda mambo makuu kwetu, si mambo madogo.
Let me open your mind.
Wacha niwafungue mawazo yenu.
Let me open your mind today.
Wacha niwafungue mawazo yenu siku ya leo.
God is ready to do great things for us.
Mungu yuko tayari kutenda mambo makubwa na wakati ni sasa.
And the time is now. Hear me or hear me or hear the word of God.
Unisikize ama usikie neno la Mungu.
It's the time the Lord wants to do great things.
Ni wakati Mungu anataka kufanya mambo makubwa, lakini anatujaribu kwa mambo madogo, kuona ikiwa tutakubali na kumtukuza kwa yale mambo madogo.
But He will test us with small things to see if we shall acknowledge Him by rejoicing. We rejoice in Him and praise Him.
Tumtukuze na tumpe sifa.
And then the Lord says, oh my, they have sung and praised.
Na ndiposa Mungu aseme, ee Mungu wangu, wameniimbia na kunipa Sifa.
They have are rejoicing because of what I've done.
Wanafurahia kwa sababu ya yale nimetenda.
I've just done something very small.
Nimetenda tu jambo dogo,
But I am ready to do great things for them.
lakini sasa sijafanya mambo makubwa.
Since they have rejoiced, since they have praised me, since they are rejoicing and glad in me, oh my God, I'll do great things for them.
Na sasa kwa sababu wamefurahia, kwa sababu wamenisifu, kwa sababu wanafurahia na kufurahia ndani yangu, oh, nitafanya mambo makuu kwao.
Let me tell you today, there are great things which are ahead of you.
Wacha niwaambie leo, kuna mambo makubwa ambayo yako mbele yako.
Say amen.
Sema amina.
There are great things which are ahead of you.
Kuna mambo makuu ambayo yako mbele yako.
We might be struggling now, but the end is coming.
Unaweza kuwa unang'ang'ana sasa, lakini mwisho unafika.
If God delivered these people from Zion, from captivity, from captivity, and brought them to Zion, and they entered into laughter, and they rejoiced.
Iwapo Mungu aliwatoa watu kwenye mateka, kutoka kwenye mateka na akawaleta Sayuni, na wakaanza kuwa na kicheko, na wakawa na kelele za furaha.
My brothers and my sister, even if you are in captivity of whatever situation, God is delivering you.
Ndugu zangu na dada zangu, hata kama uko katika mateka ya hali ambayo unapitia, Mungu anakukomboa, anakutoa katika hayo mateka, anakutoa katika hayo mateka na kukupeleka Sayuni.
He is bringing you out of that captivity. I'm saying He is bringing you out of that captivity and take you to Zion. And Zion is a place of laughter.
Na Sayuni ni mahali pa kicheko.
And Zion is a place of joy.
Sayuni ni mahali pa furaha.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And these people were driven to Zion.
Wakati watu hao walipelekwa Sayuni,
And they rejoiced. And they became happy.
wakafurahia, wakawa na furaha, wakafurahia.
They rejoiced. Doesn't matter what kind of captivity you're passing through tonight.
Haijalishi mateka ambayo unapitia, Yesu anatenda jambo juu ya maisha yako.
The Lord is working up something for you. The Lord is doing something for you.
Yesu anafanya jambo.
Do not give up.
Usikate tamaa, usikufe moyo.
Do not give up. It might tarry.
Inaweza chelewa, inaweza chelewa, lakini iko pale pembeni.
It might tarry. But it's right at the corner. You might be giving up. And Jesus is here at this corner.
Usikufe moyo. Unaweza kuwa unakufa moyo katika hiyo pembe.
He wants you to meet here.
Yesu ndio huyo anataka mkutane, lakini katika hiyo pembe, uko katika pembe hii na yeye yuko katika hiyo pembe.
And you are at this corner. He wants you to take this corner. And he takes this corner. You meet at the appointed place of your blessings.
Anataka mkutane kwa wakati ambao alichagua baraka zako, kwa baraka zako ambazo alitaka akubariki.
Appointed place where he wants to bless you. Tell me one thing. If you meet with Jesus like this,
Iwapo utakutana na Yesu hivi, je, maisha yako yatabaki hivyo tena?
is your life going to be the same? If people meet with the leaders of the world
Wakati watu wanakutana na viongozi wa ulimwengu,
and they say, hey, I met so and so, I met so and so. And even he greeted me with his hand like this.
anasema hey, nimekutana na fulani na fulani, hata akanisalimu na mkono wake hivi,
And he was not even given anything but just because of the hand.
hata ampei chochote, kumsalimia tu.
Hakupewa kitu. Mkono tu, hai, atakuja kutuambia, hey, nilikutana na, hey, I was you happy. Mkono tu. Unafikiria Mungu ni wa mkono?
Mungu si wa mkono.
Mkutana na Yesu akupatie mkono. Atakubariki mpaka ushangae.
Amen.
Atakujazilia mpaka ushangae.
Amen.
Praise be the name of the living God.
Amen.
Praise be the name of the living God.
Amen.
He'll unlock everything that was locked by the enemy.
Anafungua kila chochote kile kilifungwa na adui.
And that's why in this scripture, the Bible says, when these people came from Zion,
Na ndio maana katika neno hili Biblia inasema wakati watu hao walitoka kuja Sayuni, mataifa yalisema nini?
what did the nation say? The nation said, the Lord has done great things for them.
Mataifa waliposema Bwana amewatendea mambo makuu.
For them.
Bwana amewatendea mambo makuu.
God has done great things.
Bwana amewatendea mambo makuu.
So we are serving a great God.
Kwa hivyo unamtumikia Mungu mkuu.
So I want you to be expectant
Natumainia ya kwamba ukaweze kutarajia.
for great things that the Lord wants to do for you and your family and your life.
Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka kukufanyia na familia yako na maisha yako, mambo makuu, mambo ya ajabu.
Great things, amazing things. Rejoice.
Furahia.
The book of Philippians said, rejoice.
Neno katika Biblia Wafilipi inasema furahia katika Bwana, tena nasema furahia.
And I say again, rejoice. Do not cry. Do not complain.
Usilie, usilalamike, usichanganyikiwe, usione kana kwamba Mungu yuko mbali, yuko tu pale pembeni.
Do not be confused. Do not say as if God is so far. He's right at the corner. It might tarry, but he's coming.
Inaweza chelewa lakini yuaja.
It might tarry, but he's coming.
Inaweza chelewa lakini yuaja.
He's coming.
Yuaja.
He's coming to save you from captivity, to bring you back from captivity
Yuaja kukuokoa kutoka kwa mateka, kukutoa katika mateka
and drive you to the promised land,
na kukuleta katika nchi ya ahadi,
the place of plenty.
mahali palipo utele, mahali pa utele.
The place of plenty. Tell your neighbor, God is driving you from captivity to the place of plenty.
Ambia rafiki yako Mungu anakutoa katika mateka na kupeleka kwenye utele.
Tell them. Some people, they don't even hear.
Mwambie. Watu wengine hata wasikii.
Tell them.
Mwambie.
Some of them are dozing.
Wengine wanalala, wanasinzia.
Tell them.
Waambie.
Look at them.
Watazame
with your barakoa.
ukiwa na barakoa yako.
Look at them with your barakoa.
Watazame ukiwa na barakoa yako, mwambie watazame na barakoa yako na uwakodolee macho.
Tell them, look at them with your barakoa and remove big eyes to them. Tell them, God is at the corner.
Mwambie Mungu yuko pembeni, anakupeleka kutoka kwa mateka
He is driving you from captivity to your promise, to his promises.
kwa ahadi zake, kwa ahadi zako.
To your promises. He's driving you to the place of blessings.
Anakupeleka mahali pa utele, anakupeleka mahali pa utele.
He's taking you to the place of plenty.
Amen.
God cannot remove you from captivity and take you
Mungu hawezi akakuondoa kwenye mateka na akupeleke uteseke.
to suffer. He brings you from captivity and takes you to Zion, a place of laughter and joy.
Anakuondoa kwenye mateka, anakupeleka Sayuni, mahali pa furaha na kicheko.
When he told the children of Israel, I'm bringing you from captivity, 430 years of captivity.
Wakati aliwaambia wana wa Israeli, ninawatoa kwenye mateka miaka 430 kwenye mateka, sasa nawapeleka kwa nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali.
I'm taking you now to the promised land, the land of milk and honey. Oh my God, are you hearing this English?
Je, unasikia neno hili?
Should I talk Kikuyu or Kijaluo or Kitaita or what language? Okay, Dholuo.
Niongee lugha gani ndio msikize?
God brought them from captivity.
Mungu aliwatoa kwenye mateka,
But some of them, they are going like this, and they are looking behind.
lakini wengine wao walienda hivi na wanatazama nyuma, wanaangalia makaburi zao, wanaangalia makaburi yao kule Misri.
Our graves. Oh, our graves are in Egypt. People are thinking of graves.
Watu wanafikiria juu ya makaburi.
Walikuwa watu wajinga kabisa.
Watu
Oh my God. I believe that in this church there are not people who are thinking of graves.
naamini katika kanisa hili hakuna wale ambao wanakumbuka makaburi,
At our graves are in Egypt.
ya kwamba makaburi yetu kule Misri.
Where is Moses taking us?
Musa anatupeleka wapi?
And God spoke to them.
Na Mungu akawanenea, ninawapeleka kwa nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, nchi ya maziwa, asali,
I'm taking you to the promised land, the land of Canaan, the land of milk, the land of honey, the land that flows with good water.
nchi ambayo inafurika maji mazuri.
The stones are silver.
Mawe ni fedha,
Stones are silver.
mawe ni fedha,
Stones are gold. Water, good water.
maji mazuri, utele wa vyakula.
Plenty of food. God is taking you to a place of plenty.
Mungu anakupeleka mahali pa utele.
So rejoice. You know, we are supposed to rejoice for things even you are not even seen.
Kwa hivyo inastahili tufurahie hata kwa mambo ambayo hatuyaoni.
We are supposed to rejoice for things that you have not even received.
Ni vizuri kufurahia hata kwa mambo ambayo huyaoni.
We are supposed to rejoice for things you are expecting from God.
Tunastahili kufurahia kwa mambo ambayo tunatarajia.
You have not seen them,
Hatujayaona, lakini tunayatarajia.
but you are expecting they shall come. And that will make God to work it quickly.
Na hayo yatafanya Mungu kuingilia ndani kwa haraka.
Will make God to act quickly.
Mungu atafanya kwa haraka.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because God wants to prove himself is God on your side.
Mungu anataka kudhihirisha kwamba ni Mungu katika upande wako.
And he wants to prove that he's going to see you through.
Na anataka kuhakikisha kwamba anaenda kukutendea, ili ya kwamba watu waliokuwa wanafurahia waseme maneno yale jinsi Biblia inasema ya kwamba Mungu amewafanyia mambo makuu.
So that people who are gloating at you, they may say the same word. Like in this scripture, that the Lord has done great things to this. The Lord has done great things to these people.
Mungu amewafanyia mambo makuu.
There's a song that sings,
Kuna wimbo ambao unaimba,
Ametenda makuu. Why are the priests and worship? Mimi ndo nitaimbisha ama nini, my friend?
ametenda makuu,
Ametenda makuu.
makuu, makuu,
Ungekuwa umeruka hapo unaimba. Hata kiti chini unasema tu ametenda makuu, hey, makuu, hey, ametenda makuu.
makuu.
Let's sing that song kidogo tu alafu tuende kwa neno tena.
Wacha tuimbe wimbo huo kidogo alafu turudi kwa neno.
Because he's a God who wants to do great things for us.
Kwa sababu ni Mungu ambaye anataka kutufanyia mambo makuu.
Great things continue weeping.
Anaishi. Hatutaendelea kulia.
We shall not continue weeping.
Hatutaendelea kulia.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Our tears will not be coming down at all times.
Machozi yetu hayatatoka tena.
We shall not be shedding tears at all times.
Hatutakuwa tukipanguza machozi kila wakati.
We shall not be shedding tears at all times.
Hatutakuwa tukilia kila wakati.
It must come to an end.
Lazima itafika mwisho.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus, my Lord.
Yesu Bwana wangu.
Hear our prayer today.
Sikia maombi yetu leo.
Hear our prayer today.
Sikia maombi yetu leo.
Hear our prayer today.
Sikia maombi yetu leo.
Hear our prayer today. Hear our prayer today.
Sikia maombi yetu leo.
Hear our prayer today.
Sikia maombi yetu leo.
We shall not continue shedding tears because of situations and circumstances and living in captivity.
Hatutaendelea kumwaga machozi kwa sababu ya hali na hali na kuishi katika mateka.
Today, I want to declare and declare the life of captivity has come to an end in the name of Jesus.
Leo nataka kutangaza maisha ya mateka yamefika mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I want to decree and declare the life of shedding tears has come to an end in the name of Jesus.
Nataka kuwatangazia maisha ya kulia yamefika mwisho kwa jina la Yesu.
I want to decree and declare the time of weeping and crying and crying has come to an end in the name of Jesus.
Nataka kuwatangazia wakati wa kulia na kulia na kulia umefika mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. It must come to an end in the name of Jesus.
Umefika mwisho kwa jina la Yesu.
Oh Jesus, Son of David, hear my prayer.
Oh Yesu, Bwana uliye wa Mungu, sikia kilio changu, sikia maombi yetu.
Hear our prayer today. We are no longer going to be captives in the name of Jesus.
Sisi tena hatutakuwa kwenye mateka kwa jina la Yesu.
The ones who are watching me through VBN TV, the time of captivity has come to an end.
Wale ambao wananitazama kwa VBN TV, wakati wa mateka umefika mwisho.
The time of captivity has come to an end in the name of Jesus.
Wakati wa mateka umefika mwisho kwa jina la Yesu.
The time of rejoicing, you are entering, you are entering your time of joy, the time of rejoicing.
Ni wakati wa kufurahia na kuingia. Unaingia, unaingia kwa wakati wa kufurahia, wakati wa kufurahia.
Your mouth will be filled with laughter and joy in the name of Jesus.
Umefuta kicheko na furaha katika jina la Yesu.
From today, I want to declare and declare, God is driving you to Zion, to Zion, a place of laughter, a place of joy, in the name of Jesus.
Kuanzia leo nataka kutangaza Mungu anakupeleka Sayuni, Sayuni, mahali pa kicheko, mahali pa furaha kwa jina la Yesu.
I want to declare and declare, the living God has heard your prayer, has heard your prayer, has heard your cry, has seen your cry.
Nataka kutangaza leo Mungu aliye hai amesikia kilio chako, amesikia maombi yako, amesikia kilio chako, ameona kilio chako, ameona kilio chako, amekuja chini kutoka mbinguni kupeleka, kupeleka Sayuni, Sayuni, kuleta Sayuni, mahali pa kicheko na furaha, mahali mataifa wataona yale ambayo Mungu ametenda juu ya maisha yako, na watasema, hakika Mungu Bwana ametenda mambo makuu kwa haya watu katika jina la Yesu.
He has seen your cry. He has come down from heaven to drive you, to drive you to Zion, to bring you back to Zion, a place of laughter and joy, where nations shall see what the Lord will have done for you, and they shall say, and they shall say, surely the Lord has done great things to these people in the name of Jesus. Kere bakaya sente bakaya kontorobazika. Kere saka bakaya kontorobazika. Iria seke tabakoto baka.
Oh yes.
Iria seke tabakuntariba.
Katika jina la Yesu.
Zanda bakaya kontorobazikia. Iria seke tebeke.
The name of Jesus.
Eke ya seke de. Okoyo sokotobaka. Oh my God, you said, restore our fortunes. Restore our fortunes, O Lord, like streams in the Negev.
Bwana alisema, E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
Verses 4. May He restore all your wealth.
Wacha akarejeze urithi wako wote.
May He restore all your finances.
Wacha akarejeze pesa zako.
May He restore your health.
Wacha akarejeze afya yako.
May He restore your health.
Wacha akarejeze afya yako.
The ones who are still in captivity, the health that was still in captivity, may He restore that health.
Wale ambao wako katika mateka, hiyo afya yako ambayo iliibiwa kwenye mateka, wacha akairejeshe katika jina la Yesu.
May He restore that health in the name of Jesus. May He restore your health in the name of Jesus.
Wacha akarejeshe afya yako katika jina la Yesu.
May He restore, oh Lord, like streams in the Negev.
Wacha akarejeshe, e Bwana,
May He restore now in the name of Jesus.
wacha akarejeshe katika jina la Yesu.
May He restore everything that belongs to you in the name of Jesus.
Wacha akarejeshe kila kitu ambacho ni chako katika jina la Yesu.
What was taken, what was left, what was left, what was left in captivity, may it be restored now.
Chochote kilichochukuliwa ama kilichobaki matekani, wacha kikarejeshwe leo katika iwe afya, pesa, mali, chochote kile ambacho unatamani, kile kazi ambacho ilibaki matekani, kila kitu wacha vifunguliwe kuanzia dakika hii.
Be health, be finances, be wealthy, be properties, be whatever you desire, be jobs which are left in captivity. All those fortunes, I want you to declare and declare from this hour, oh Lord, may you restore them back.
E Bwana, hebu karejeshe, hebu katurejeshe katika jina la Yesu.
May you restore them back in the name of Jesus. May you restore them back like the streams in the Negev.
Hebu katurejeshe
Like the streams in the Negev.
kama vijito vya kusini.
We shall not continue in captivity, and we shall no longer leave anything of ours.
Hatutaendelea katika mateka na hatutaendelea
Leave anything of ours back in captivity.
kiwa chochote chetu kilichobaki tunakataa, katika jina la Yesu.
We refuse in the name of Jesus. Yes, I refuse in the name of Jesus.
Yes, tumekataa katika jina la Yesu.
Nothing will be left behind.
Chochote changu kitabaki, hakuna chochote kitabaki, hakuna Iwe ni watoto wangu, hata watoto wetu hawatabaki nyuma.
Nothing will be left behind. Nothing will be left behind. If Even our children, even our children will be never left behind. Even our blessings will be never left behind.
Hatutaacha nyuma.
Even our riches, even our health will never be left behind.
Hata utajiri wetu, hata afya yetu haitabaki nyuma.
May you restore them back.
Mungu Mungu Ninasema sasa.
May you restore them back. I say now. I say now. Oh Lord, even our promotions will never be left behind.
Ninasema sasa. Eh, Bwana. Amen.
We shall forth go together with everything that belongs to us from captivity to Zion in the name of Jesus.
Lazima tutaendelea pamoja na kila kitu ambacho ni chetu. Matekani kwenda Sayuni katika jina la Yesu.
Yes.
Amen. Amen.
Hey, yes, baka.
Oh yes.
Hey, katabaya kontorobazika.
Oh, rikiasakayanta.
Irisika baka ya santa baka.
Oh, rikianta. In the mighty name of Jesus.
Even if your cloth was left behind, Lord, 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 oh Lord, may you restore, restore back in the name of Jesus everything that was left behind.
Hata kama ni nguo yako ilibaki kuzimu, mwambia Mungu, ee Mungu, ee Mungu, nirejelee katika jina la Yesu. Rejesha kila jambo ambalo lilibaki nyuma, lirejesha sasa katika jina la Yesu.
May you restore them back in the name of Jesus. We claim them now. We claim them now.
Tunadai sasa, tunavidai sasa, tunavidai sasa, tunavidai sasa, tunavidai sasa, tunavidai sasa, tunavidai sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We claim them now. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Yes.
Yes.
Our sons will never suffer.
Watoto wetu hawataumia tena, vijana wetu hawatateseka tena.
Our youth will never suffer. Lord God, hear us.
Mungu tusikie leo, tusikie leo.
Hear us today. Hear us today. Their positions
Sehemu yao, sehemu haitabaki matekani.
will never be left in captivity. May you release employment.
Achilia
May you release businesses upon our youth in the name of Jesus.
kazi, biashara juu ya watoto wetu, juu ya vijana wetu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty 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 name of Jesus. Our mamas, our mothers will never be left in captivity of sicknesses and trouble.
Wamama wetu, wamama wetu hawataachwa katika mateka juu ya magonjwa ya shida.
I refuse in the name of Jesus.
Nimekataa katika jina la Yesu.
I want to decree and declare good health upon their life in the name of Jesus.
Nataka kutangaza na kutangaza achilia afya juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
I want to decree and declare good health in the name of Jesus.
Natangaza afya njema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Our men, our men, our men will not continue in captivity.
Wazee wetu, wazee wetu, wazee wetu hawataendelea katika mateka.
Our servants of the Lord, servants of the Lord will no longer be left in captivity.
Kama watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu hawataendelea kuachwa kwenye mateka.
I want to declare and declare every pastor, every bishop, every apostle, every teacher of the word, every evangelist, every archbishop, bring them out of captivity in the name of Jesus.
Nataka kutangaza kila mchungaji, kila archbishop, kila mtume, kila mwalimu wa neno, kila mwinjilisti, kila archbishop, walete kutoka matekani katika jina la Yesu.
Everything that belongs to them, may you bring it.
Kila kitu ambacho ni chao kirejeshe.
Everything that was left behind, be the anointing, be the ministry work, may you bring back out of captivity in the name of Jesus.
Kila kitu ambacho kiliachwa nyuma, iwe utangazo, iwe huduma ambayo iliachwa nyuma, uitoe kwenye mateka katika jina la Yesu.
Lord, we thank you.
Baba, ninakushukuru, tunakupa sifa na tunafurahia ndani yako, tunafurahia ndani yako.
Lord, we give you the praise. We are rejoicing in you. We are rejoicing in you. We shall not give up. We shall press on.
Hatutakufa moyo, tutaendelea mbele, tutaendelea mbele, hatutakata tamaa,
We shall press on. We shall not give up. We know that, Lord, you are on our side. You are on our side.
hawatatucheka juu ya uko upande wetu
We know the Lord, you are on our side.
wakati wote, uko upande wetu.
Raise up your hands and say, Lord, thank you, Jesus.
Inua mikono yako useme na kushukuru Mungu.
Speak to the Lord and tell Lord, I thank you.
Nena na useme na kushukuru Mungu.
Just stand up and tell Lord, I thank you.
Simama na uinue mikono yako useme na kushukuru Mungu.
Tell the Lord, I thank you.
Waambia Mungu nakushukuru, nafurahia ndani yako kwa sababu Mungu umenikumbuka na unaendelea kunisimamisha, unanitoa kwenye mateka, umenipeleka Zayuni.
I'm rejoicing in you that, Lord, you have remembered me and brought me out of Zion. You brought me out of captivity. You have driven me to Zion. I'm a child of your kingdom.
Mimi ni mwana wa ufalme wako, sitaisha kwenye mateka tena.
I'll never live as a captive again. I'm now out of captivity.
Mimi sasa nimeondoka kwenye mateka,
I'm heading to the promised land.
naelekea kwenye nchi ya ahadi, nchi ya utele, si nchi ambayo imepungukiwa, nchi ya utele.
The land of plenty. Not the land of lackness. The land of plenty. If I want a job,
Iwapo nataka kazi,
I'll get a job. If I want business, I'll get business.
nitapata kazi. Kama ni biashara, nitapata biashara, kwa sababu katika nchi ya utele
Because it's the land of plenty. If I want finances, I'll get finances.
nikitaka pesa napata, kwa sababu niko katika nchi, ni Ya utele.
Because it is the land. It's a land Of plenty, The land of laughter, the land of laughter, the land of joy.
Nchi ya utele, ya kicheko. Nchi ya kicheko. Nchi ya furaha.
In the name of Jesus, my Lord and my Savior, drive me to that land now.
Katika jina la Baba yangu, Mungu wangu, Peleke kwenye hiyo nchi.
Drive me to that land now.
Nipeleke kwenye hiyo nchi.
In the name of Jesus.
Kwa jina